Ilipofika usiku tu karibia saa 2 saa 3, wale vijana nikamwambia mfukueni, wakafukua. Wamefukua.
Na inapokuwa pesa ikishindikani kitu.
Ehe. Wamefukua kidogo kama, yaani wamefukua kama robo ya kaburi. Harufu iliyokuwepo inatoka. Watu wanakuambia usimteme mate maiti, ndio mara ya kwanza mie kusikia huo msemo. Harufu iliyokuwepo inatoka pale, mie sijawahi kuisikia mahala popote. Sijawahi kuisikia mahala popote, harufu ni kali. Basi tukamtoa, tukabakisha jeneza lao. Tukamchukua yule maiti akamtoa akamweka kwenye ile jeneza ambalo sisi tumekuja nalo.
Kilikuwa ni kitendo cha ajabu sana.
Ehe, jeneza likarudishwa akafukiwa.
Watu wa msiba huo lakini waligundua wote ama ilikuwa ni
Walikuwepo wachache, wanaume wachache ambao walikuwa kama ndio waliosimamia ule msiba.
wao walikubali kuacha kaburi lao likiwa wazi ama walienda kufuata maiti yao hospitali?
Hawakufuatilia tena, na ndio kitu ambacho walikuwa wakitaki, maana kama kukagua kujua ile maiti sio yao walishajua toka mwanzo. Japokuwa ni mtu aliyokuwa ameharibika sura, lakini mwili ukimwangalia mtu unajua huyu sio ndugu yangu.
Uso ndugu yangu.
Na mtu labda kafariki kwa kuumwa, unakuja kumkuta
Majeraha
ana majeraha. Lakini kwa sababu walishapewa na walishajikosea, walishaondoka naye toka pale hospitalini, wakawa hawana namna, wenyewe wameridhia bwana, familia itavyokuwa hivyo hivyo. Basi mimi nikawaambia pale, sisi huyu maiti tunasafiri, tunaenda kulala naye vipi na tunasafiri naye vipi? Anaenda kuzikwa kesho huyu.
tayari ameshaanza kuoza.
Ana harufu ni kali. Ana harufu ni kali, Mwenyezi Mungu tusamee. Ana harufu ni kali, haivumiliki. Tukapita hospitali. Tulipopita hospitali pale tukawaambia sisi tuna mwili umeharibika vibaya. Na mwili inabidi tuende nao wapi? Mkoani. Mnatusaidia nini? Basi wakatusaidia pale kumpakaza pakaza madawa, kuchoma sindano, kumfanyia fanyia sijui vitu gani, wanatugia dawa dawa pale, wanapewa maelekezo wale baba zake wadogo kwamba mtafanya hivi, mtafanya hivi. Sisi tena ndo tunasikiliza wanavyoambiwa, kwa sababu mimi kwenda kumwangalia maiti sisiwezi. Baba zake wadogo amesema ndo huyu, japokuwa sura inaonekana onekana kwa mbali, lakini wanapomjua ndugu yao wanasema ndo huyu.
It means kwamba ajali ilikuwa ni mbaya sana.
Ajali ilikuwa ni mbaya.
Jumlisha na ile siku ambayo amelala kaburini
Yani alikuwa yuko vibaya.
ilizidi kuharibika.
Basi akampakaza pakaza, akampakaza pakaza, harufu harufu, fukiza, fanya hivi fanya hivi, kuna madawa sijui machumvi, yale machumvi ya mawe sijui unachanganya na mavitu gani watia kule kwenye huku kote wamemweka chumvi. Sijui ni chumvi, sijui ni madude gani walikuwa wamemweka, wanajaza kule kwenye nani. Tukapewa maiti yetu kwa harufu ipo, lakini paka ujiulize, kuna harufu naisikia, umwambie mtu.
Haikuwa kama mwanzo.
Haikuwa kama mwanzo tulivyokutana nayo sisi. Hiyo ni siku ya pili sasa. Tumerudi na maiti yetu hapo, poleni poleni. Tumerudi pale kama saa 2 saa 3, safari inatakiwa ianze. Safari ya kuondoka ile ile siku kwenda Arusha kuzika.
Kuzika.
Na uko Arusha ile siku sisi tulitakiwa tufike hiyo siku, kesho yake mazishi ifanyike saa 9. Hatukufanyikiwa kwenda. Maana kule kaburi na lenyewe alilali wazi. Inabidi waende wachukue mbuzi wamchinje, wamtumbukize kwenye kaburi wafukie. Alafu atachimba sehemu nyingine.
Yaani utaratibu ni uko hivyo kwamba kaburi halitakiwi kulala wazi.
Ehe. Kaburi lilali wazi.
Ikichimbwa lazima atafikiwa tu kiumbe.
Atafikiwa tu yoyote, kiumbe sio binadamu. Na jeneza pia, hata kama walikutengenezea jeneza alafu kufariki, ile jeneza wanakuwekea darini. Au kama kwenye ceiling board juu wanaliweka kama uvunguni mpaka siku utakapokufa.
Kuna watu wakiwa wagonjwa watengenezewa kabisa jeneza
Hapana, kuna wale wengine wasikia sijui fulani kafariki kafia sehemu fulani, kumbe kahamishwa wodi, sijui imekuwaje, unakuta ndugu alishaandaa na jeneza. Na msalaba wako utakuta uvunguni, utalala kitandani, jeneza linakaa lipo uvunguni, wanavodai kwa mila zao.
mpaka atakapokufa.
Bwana, safari ikaanza pale usiku. Kama saa 2 saa 3 si ndo tutatoka Mwanza kuelekea wapi? Arusha. Safari ilikuwepo ni ndefu. Safari ilikuwepo ina maneno. Tupo foleni, tupo msafara, magari hayo matatu.
Kila mtu aongea lake, wengine kwenye magari wamekunywa pombe wamelewa, wengine wanakula nyama choma, yani kuna heka heka, mbiringe mbiringe.
Mbilinge mbilinge mbilinge.
Wengine wakishalewa sasa ndo wanaanza kuongea. Watu walivyolewa pale walianza kunitukana, wewe una jambo lako haiwezekani, maiti si mmeenda kuitoa wapi? Mmekaa nayo huko siku 2 ndo mmerudi nayo, mmeenda kumfanyaje? Tumwangalie kama ana ulimi. Yani watu washalewa wanaongea ongea.
Wanaamini hizo siku ambazo zilikuwa hawaonekani, wanaamini maiti wewe kuna namna ulikuwa unaifanyia.
Ehe, kuna kitu fulani nilikuwa naifanyia. Basi ilikuwepo ni mitihani, mitihani, ikafika sehemu akagonga bonge la kitu gari ya mbele ambayo ndo ilikuwepo haina maiti, gari iliyokuwepo katikati ndo ilikuwepo imebeba maiti. Waligonga kitu, gari ikapata panje, kama ikapoteza uelekeo, lakini haikuanguka, ikatoka pembeni ya barabara. Basi ilipotoka pembeni ya barabara inabidi tena watu washuke, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hasa walichokigonga barabara na kuja kuangalia mwisho wa lami, kulikuwa kuna chatu mkubwa, wale nyoka chatu, si unawafahamu?
Chatu nyoka wakubwa sana.
Chatu. Kagongwa maeneo ya kwenye mkia. Yupo pale ana garagara, yani kuondoka hawezi. Sasa watu wamegonga chatu, lakini tairi imefanyaje? Tairi ya mbele imefanyaje? Imepasuka.
Ina maana chatu huyo alikuwa ni
Ana miba au ana nini, mambo ambayo hayafanyaje?
sio vitu vya rahisi.
Sio vitu vya kawaida. Basi akasema nyoka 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 nyoka. Dereva akashuka na dereva mwenzie, wakaanza kufungua tairi, kufanyaje? Wabadilishe tairi. Wakabadilisha tairi. Safari ikaendelea, mwendo ulikuwa kidogo tunaenda haraka kwa sababu pia ni usiku na barabara haina changamoto. Basi tumeenda tumeenda tumeenda. Sasa nilipokaa mie na jeneza lilikoanzia, yani kama usawa wa siti yangu mie ndo jeneza lilikolazwa kwenye njia. Kwa hiyo mimi nikisema nigeuke niongee na mtu wa pembeni, jeneza liko hapa. Basi watoto kama hivyo wanahuzunika, lakini mpaka ile siku pale walikuwa majonzi yao kama walishalipokea lile swala la msiba. Basi safari ikaendelea, safari ikaendelea mpaka inafika saa 5, saa 6, saa ngapi, tukafika Arusha saa 12 asubuhi. Tukawasili vizuri kabisa, hamna changamoto, hamna hiki wala kile, tukawa tumefika. Sema Arusha yenyewe sio Arusha mjini, sasa useme Arusha pale pale. Hapana, tulifika Arusha alafu tunatakiwa tuendelee sehemu nyingine. Karibia na mpakani huko na sehemu wanapaita Babati.
Babati.
Tumeenda mpaka tumefika pale kama kwenye ile familia kama ni saa 4 hivi asubuhi. Tukakuta watu wamejiandaa, ndio sehemu ambako tunamzikia nani? Tunamzikia Dickson. Watu wanatotolea tolea macho, si unajua
Tayari lishaandaliwa kaburi lingine.
lehe. Muda huo watu walikuwa hawajachimba kaburi, walisema mpaka wauone mwili kwa sababu hatueleweki. Wasije wakachimba tena kaburi, alafu sisi tukafanyaje?
Mkawatia hasara ya kununua mbuzi mwingine.
Ehe, tukanunua tukawatia tena hasara ya kutoa mbuzi bandani tena wamuweke. Basi tukafika, poleni poleni. Yule mama yangu mkwe ndo alikuwa anafahamika haswa, yani kule ndo kwa.